Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Langu ni dogo tu kuweza kumkaribisha Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala ili aweze kuongea na hadhira hii. Karibu sana Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Punga mkono wazee jamani.
Oye! Wazee wa Kinondoni oye! Na wazee wa Temeke oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wazee Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Matimbwa, na katibu wa Baraza la Wazee Mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wa Baraza ya Wazee wilaya zote za Dar es Salaam, makatibu tawala wa wilaya zetu za mkoa wa Dar es Salaam, waganga wakuu wa manispaa za mkoa wa Dar es Salaam kwa maana ya manispaa zetu zote tano, afisa ustawi wetu wa mkoa na maafisa ustawi wote ambao leo tuko hapa pamoja na wazee kuadhimisha siku hii ya wazee duniani, wadau tulioshirikiana pamoja kuandaa hafla hii, ndugu waandishi wa habari, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na hatimaye tumeweza kujumuika pamoja kuungana na dunia nzima katika kuadhimisha siku hii ya wazee duniani. Niwapongeze sana wazee wote kwa fursa hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Nataka muone mgeni rasmi. Haya, wametoka wazee oye! Haya, wazee wa Dar es Salaam niwapongeze sana kama ambavyo nimesema awali kwa kupata fursa hii ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha tukaweza kukutana hapa tukiwa wazima wa afya. Lakini kabla sijaanza kwa zoezi hili ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipaswa awe mgeni rasmi na amenitaka mimi nimwakilishe kwenye shughuli hii muhimu. Kwa majina naitwa Ng'wilabuzu Ludigija, kama ambavyo imetanguliwa kusemwa, mimi ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Lakini niseme wazee wangu, mtakumbuka serikali yetu imekuwa ikiwathamini sana wazee na kuthamini mchango wao ambao wameweza kutoa kwa taifa hili. Kama mtakumbuka, wakati na baada ya kupata uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika jitihada zake za kuhakikisha nchi hii inapata uhuru, aliwatumia sana wazee katika kufanikisha jitihada za nchi yetu kupata uhuru. Hongereni sana wazee wote ambao leo mko hapa. Na leo tuko hapa kama nilivyosema kwenye siku hii muhimu kuungana na wazee wote duniani kuadhimisha siku hii muhimu, na kauli mbiu yetu ni familia na jamii, tuwajibike kuwatunza wazee. Na leo katika hotuba mbalimbali ambazo zimetangulia mmesikia waganga wakuu wa manispaa zetu pamoja na maafisa ustawi wa jamii wameeleza vizuri, na mimi naomba tu nisisitize kwamba katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, katika kuthamini mchango na jitihada ambazo zimefanywa na wazee wetu katika nchi hii, mkoa wetu wa Dar es Salaam umeweza kuunda mabaraza yapatayo 506 katika ngazi za mitaa, ngazi za kata, ngazi za manispaa na mkoa. Na kama alivyoeleza leo mwenyekiti wa baraza la mkoa, leo tutakuwepo hapa pia katika kuzindua mabaraza haya ambayo tayari yameshaundwa kwenye ngazi hizo nilizozitaja. Na mimi nitoe wito tu kwamba mabaraza haya sasa leo tutakapokuwa tunayazindua kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, tuhakikishe kwamba yanafanya kazi. Maafisa ustawi wa jamii, waganga wakuu wote wa manispaa zetu pamoja na wakurugenzi, tuhakikishe tunayawezesha mabaraza haya ili yaweze kufanya kazi zake kama ambavyo serikali inakusudia. Lakini vile vile katika kuthamini mchango wa wazee katika nchi yetu, katika kipindi cha kuanzia mwezi wa 4 hadi mwezi wa 6 mwaka 2020, mkoa wetu wa Dar es Salaam umeweza kutumia kiasi cha fedha shilingi milioni 848 564 na 696.8 kwa ajili ya kugharamia matibabu kwa makundi mbalimbali yakiwemo wazee, hasa wazee wale ambao hawana bima za afya na wale ambao pengine hawajabahatika kuwa na vile vitambulisho ambavyo tumekuwa tukivitoa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam ili kuwezesha wazee wote wasiokuwa na bima za afya waweze kupata matibabu kwenye hospitali zetu za serikali. Kwa hiyo nitoe wito tu, na kama ambavyo ameeleza pia afisa ustawi wetu wa mkoa, ni kwamba kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma tunao maafisa ustawi kwenye vituo vyote, na tuna vituo takribani 122 ambao tayari maafisa wetu ustawi wapo. Niwaombe sana wazee, tuzitumie ofisi hizi za maafisa ustawi pale tunapoenda kupata matibabu, na pengine kwa sababu moja ama nyingine kunakuwa kuna changamoto, ofisi hizi tuzitumie ili tuweze kusaidiwa tupate matibabu kwa wakati. Na sisi tunasema kama serikali kwamba huduma mahali popote anapotokea kuna mzee, huduma hiyo inabidi itolewe kwanza kwa haraka sana kwa mzee, na mzee hapaswi kukaa kwenye mstari kwa ajili ya kupata huduma yoyote. Kwa hiyo maagizo yangu kwa wakurugenzi pamoja na waganga wakuu wa manispaa zetu zote, maafisa ustawi, tuhakikishe hili tunalisimamia kikamilifu, ili wazee hawa wanavyoenda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, lakini wakiwa kwenye ofisi zozote za serikali za umma, wanavyokuwa wanahitaji huduma wapewe kipaumbele cha kwanza. Na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam mpaka hapa tunapoongea tumeshaweza kutoa vitambulisho vya matibabu bure 59,149 katika manispaa zetu zote tano. Kwa hiyo vitambulisho hivi kwa maana nyingine ni kwamba kuna wazee 59,149 tayari tumeshawapatia vitambulisho vya kupata matibabu bure, hasa kwa wale ambao hawako kwenye zile huduma za bima kama nilivyoeleza awali. Ndugu zangu, mmesikia leo Pamoja na vitambulisho hivyo ambavyo tumekuwa tukivitoa kama mkoa, bado tunafanya jitihada mbalimbali kama mkoa kuhakikisha kwamba kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunatoa bima za afya ili kuwawezesha wazee ambao hawajiwezi waweze kupata matibabu kwenye hospitali za serikali na hospitali za binafsi. Kwa sasa vitambulisho vile tunavyovitoa kwa ajili ya matibabu bure kwa wazee, kwa maana ya msamaha wa matibabu, tunatumia kwenye hospitali za serikali, lakini jitihada mbalimbali zinaendelea kama mlivyoambiwa kuhakikisha kwamba hata kwenye hospitali za binafsi tunapata huduma hii. Lakini kabla hatujafikia huko, mkoa umeendelea kufanya jitihada mbalimbali kupitia wadau mbalimbali. Pale inapotokea basi tunatoa bima za matibabu, na leo hii kama ambavyo mmeelezwa tutatoa baadhi ya bima zitakuwepo baadaye kwa ajili ya wazee kutoka kwenye manispaa zetu tano. Lakini jitihada zinaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa bima kwa kushirikiana na wataalamu na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wazee hawa mnaendelea kupata matibabu bure hata kwenye hospitali za binafsi.
Sisi ni wadau wakubwa sana, hasa katika siku hii ya leo, kwani tumekuwa na huduma ya mikopo kwa wastaafu ambayo tumeianzisha mwaka 2014 ikiwa ni safari ya miaka 6 mpaka hivi hii leo. Wazee wamenufaika kwa mengi katika huduma hii, kwani ilionekana awali ni dhana isiyowezekana kutoa huduma ya mikopo kwa wazee hawa ambao wamemaliza muda wao na hawana jipya la kufanya. Sisi kama benki ya Kizalendo TPB, TPB Benki PLC, benki ya serikali, tukaona kuna haja kabisa mahususi ya kuwasaidia wazee hao, na mpaka hivi leo tumenufaisha wazee wengi kwa gharama, na awe ni mnufaika wa pension ya kila mwezi kutoka katika mifuko yetu mitatu mikuu ya PSSF ambayo ni muunganiko wa mifuko ya PPF, LAPF na PSPF zamani, mfuko wa hazina na mfuko wa NSSF. Kwa hiyo unapokuwa mnufaika wa mifuko hii katika pension ya kila mwezi, unakuwa umequalify moja kwa moja kupata huduma hii ya mikopo ya wastaafu. Naam. Na mpaka hivi leo tumenufaisha wazee zaidi ya 150,000, 100,000 plus wazee wamenufaika na mikopo hii na wanaendelea kunufaika, na bado tunaendelea kupata wateja wapya katika huduma.
Kwa majina mimi naitwa Beatrice Joseph Mosile. Mimi ni afisa lishe, mratibu wa lishe wa manispaa ya Ubungo.
Asante dada. Nimeona kuna huduma ambazo zinatolewa katika siku ya kuadhimisha wazee duniani. Labda unaweza ukawaambiaje Watanzania kuhusiana na siku hii ya leo, huduma ambayo inatolewa?
Kutokana na siku hii ya kuadhimisha siku ya wazee duniani, ni kwamba nawaambia tu Watanzania tuzingatie swala la mlo kamili. Na mlo kamili tunauzingatia pale mtoto toka ambapo mimba imetungwa kwa mama, lakini mtoto anavyoendelea kukua mpaka miaka 2 anapo tunaita siku 1000, kwamba ananyonya yale maziwa ya mama miezi 6 ya mwanzo, lakini baadaye anaendelea kunyonya mpaka miaka 2. Lakini mtoto huyu anapoendelea kukua anafikia lile umri ule wa kubalee wa vijana. Tunasema pia ni umri ambao jamii inatakiwa izingatie sana pia ulaji kamili wa vyakula vya kila makundi. Tuna makundi matano ya vyakula. Tuna kundi la kwanza ni vyakula vya nafaka pamoja na mizizi na ndizi mbichi. Yaani kundi hili linasaidia sana kuupa mwili nguvu. Lakini tuna kundi la pili ambalo tunasema vyakula vinavyotokana na mimea, yani mikunde kunde pamoja na maharage, tukisema choroko, mbaazi, njugumawe. Na vyakula vinavyotokana na wanyama ambavyo tunasema samaki, dagaa na nyama za aina mbalimbali. Hili kundi linasaidia sana kuupa mwili uweze kuulinda usipatwe na maradhi mbalimbali. Lakini tuna kundi lingine la tatu ambalo tunasema ni mboga mboga. Tukisema
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu.